Mzee imekosekana naye anataka kuagiza kwa mzee mwingine.
Yes, kwa hiyo mzee amekosekana na anatuagiza kwa mzee mwingine. Akasema sasa sikilizeni, mimi kuna mzee mmoja nawapelekeni, naenda nawatumeni pale mwende. Huyu mzee naamini anaweza akawa nayo. Kwa nyie msio na shida. Mkifika akatuelekeza kwake. Kwake ni sehemu moja palikuwa panaitwa Saragana. Yule mzee alituambia hayo maeneo yanaitwa Saragana kwenye hicho kijiji. Saragana huko huko Musoma vijijini huko. Akasema Saragana eh. Basi tukatoka hapo na dogo. Sasa nikamuuliza mzee, tutafikaje Saragana na kuna umbali gani kutoka mpaka Saragana? Mzee akasema ni mbali, ni mbali sana. Yaani hapa inabidi niwatafutie vijana wanaonyonga baisikeli kikweli kweli na ufahamu, mtafika mapema. Nikamuuliza mzee, kweli na watatuchaji kiasi gani? Akasema hebu ngoja niwaite muongee nao. Yule mzee kweli akawaita wale watu pale, wakaongea nao, waliongea nao Kiruga. Baada ya kuongea nao Kiruga pale, wakawa wameelewana. Basi wale jamaa akatuuliza, bana, ni kama mnataka twende kule, tupeni shilingi 10,000 kwa wote wawili, kila mtu na baisikeli yake 10,000. Nikaambia, akasema eh. Basi nikamwambia dogo, haina shida, twende. Wale jamaa wakaanza kunyonga baisikeli. Hata tukikutana na matrafiki hawaoni, kwa sababu matrafiki wanatuleteaga shida sana njiani. Nikamwambia hilo ondoa shaka kabisa, sisi hatuna shida, tutapanda, tutabanana huko kwenye mizigo, tutakaa, tutatulia. Hapo sasa mzee inaelekea saa 1 jioni usiku huyo. Yule dogo baadaye akachukua ile miwa tukapanda nao mpaka kwenye ile gari, tukawa sasa kama tunaondoka. Gari ilipofika mida kama ya saa 2 gari ikaanza sasa kuondoka. Tuko kwenye ile miwa, nikamwambia dogo, kwa sababu tunapofika huko itakuwa ni usiku nafikiri, sipajui ni umbali ni kiasi gani, hii miwa ndio itakuwa chakula chetu cha usiku. Kwa hiyo hii miwa ndio tutapiga usiku, tutalala, asubuhi tutaamka nayo. Saa 11, saa 11 za jioni Nyamuswa hapo. Sasa kwa sababu nilikuta ni mji umechangamka, alafu na mimi huko Ikizu sipafahamu, nikampigia mzee, nikamwambia mzee tushafika. Mzee akaniambia mmefika eh. Pako mmesimama wapi? Ah, nikamwambia mzee kuna nikam, hmm. Akaniambia kwani pakoje hapo, pakoje? Yule mzee nilivyomuelekeza pale akasema "Ah, hapo sio Ikizu, hapo hamjafika, hapo ni Nyamuswa." Si jamaa akatuelekeza maeneo ambapo mke wake yupo.
Huyu ambaye ana hiyo sarafu ya shilingi 10 ya mwaka 1990, shilingi 100.
Ndio. Kwa hiyo tukatembea sasa. Yule jamaa alivyotuelekeza maeneo ya nyumbani kwa kweli, kufika pale kwake inapaswa ili kuichukua hiyo pesa inapaswa kwanza tumpe hiyo pesa ambayo nayo 300,000.
Ni 300,000.
Yeah. Basi nikamwambia mama ambaye ni mke wake, ya sasa sikiliza, hebu lete kwanza hiyo shilingi 100 tuione, kwa sababu sasa hatuwezi kutoa hela na wakati hiyo mia hata sijaiona. Kweli yule mama aliingia ndani na ndugu mtangazaji sikutania, akatoka na ile shilingi 100. Hiyo mia ambayo sisi imeshatuhangaisha kwa muda kadhaa, akachukua kwa hizi mia za sasa hivi unaweza ukaunganisha labda mbili ndio ukapata unene wa kile kimia. Kweli nikakaangalia nikasoma, yani changanyikiwa na nikasema yani hapa nilikuwa nawaza maisha ya yule jamaa wangu wa Katoro mara 10 sasa tunaenda kupata milioni 100 kweli. Ah, kidogo akasema I said brother, si nilikwambia sasa
Ni amkuamini.
ungekata tamaa una I said brother, nilifurahi sana yani
Karibu tosahau. Michael Noel yuko tayari studio za Radio Free Africa za katika namba 0768008866 Machi 10 21 Dar es Salaam. Sitosahau.
Naam, bila shaka msikilizaji ndo hauko kwa niaba ya wenzangu timu nzima ya Radio Free Africa tunazidi kukuimarisha ujenzi wa taifa na utakuwa nami Michael Yusuf Maga kuwa naye hapa kwa Jumapili kadhaa, lakini bado hatujafahamu kile ambacho Teso, lakini pia wakati mwingine kuna
Wanao mfukoni. Ikabidi sasa nichukue simu yangu.